Tupo soko la Nyuki, tupo na mashabiki wa Simba na wa Yanga. Tutapata maoni yao kuelekea michezo yao ya kimataifa inayopigwa weekend hii. Simba wapo Angola wakipambana na Bravos do Maquis, alafu Yanga wapo nchini Mauritania wakipambana na Al Hilal ya Sudan. Niko na mashabiki hapa, hebu tusikie maoni yao. Brother, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Makara Athmani.
Makala Athmani.
Yeah.
Una AKA, maana nasikia wanakutaja kama una AKA.
AKA nyingi sana.
Kama zipi?
Mkuu ni Finest, Malaza OG. Kama zote.
Sawa. Sasa wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Young Africans?
Da Young Africans? Yeah.
Mchezo dhidi ya Al Hilal weekend hii hapa, yapi maoni yako kuelekea mchezo huu?
Mimi ninachoona ni ushindi tu. Yaani kule tunashinda tena kwa kishindo.
Ndio.
Mimi naahidi wana Yanga tunapata goli hizi goli 3 kwa sababu hakuna kitu kizuri kama hiki ambacho kimeanzishwa sasa hivi, gusa achia twende kwao.
Ndio.
Hiyo ni slogan moja kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Lakini mechi ya kwanza kulikuwa na gusa achia twende kwao, lakini Al Hilal wakawafunga. Je, safari hii unahisi mtawafunga?
Ile gusa achia twende kwao hatujaanzia pale. Gusa achia twende kwao tulianzia kwenye hizi game za nyumbani, zikaenda kutupa fursa kwenda kuianzisha tena kwenye ligi ya mabingwa.
Ndio.
Ile mara ya kwanza ambao walitufunga hao ni kama tulilala tu, lakini kwa sasa hivi tumeamka na nafikiri wewe mwenyewe unaiona Young Africans jinsi inavyofanya. Ipo katika wakati mzuri na mimi ni kikosi kimejipata. Ninachoshukuru Mungu kwamba hatuna majeraha yoyote ambayo imetupelekea mpaka tunaenda kufanya mchezo kuwa mzuri sana huu ambao tunaenda.
Sasa kikosi kimekuwa kama kimejipata hivi. Wewe unadhani nini sababu ya matokeo haya mazuri katika kipindi cha hivi karibuni?
Kwanza kocha kuelewana na wachezaji. I mean ile ya mwanzo ambao purukushani zilizokuwa zinatokea ni kwa sababu tu kocha alikuwa hajui nani atoke, nani ampange, nani amweke, nani atakuwa sawa. Lakini kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaona kikosi changu kipo bora sana dhidi ya kocha wetu, tunamwamini sana. Nafikiri ni upepo tu mbaya ulipita. Lakini kwa sasa hivi naamini kabisa chuma tatu Al Hilal wajipange, lazima azipate chuma tatu.
Wapinzani wenu ama wawakilishi wengine wa Tanzania Simba ambao wao wapo nchini Angola, unaonaje mechi yao, wataweza kutoboa?
Hawa nje.
Ndio.
Yaani hawa nje kabisa.
Watafungwa?
Yaani hawa nje.
Hawaendi hatua ina.
Hawavuki. Wakivuka wewe nifuate tena hapa, mimi nakwambia hawavuki hawa. Na pointi zao hizi zilizokuwa nazo hawaendi.
Ndio.
Wakienda mimi nakuja kukupa 10,000 hapa. Rudi hapa.
Sawa, nakuomba brother hapa. Mambo vipi kaka?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zaro Isa, aka Ostaz.
Ndio, Zaro Isa. Ustazi. Sasa Ustazi, mnaenda Mauritania kucheza na Al Hilal. Unaonaje mchezo, mnatoboa?
Mchezo tunatoboa, tunashinda bila tatizo.
Bila tatizo. Mzize anaonekana yupo kwenye form sana. Tuseme timu sasa hivi itamtegemea Mzize ama unaonaje, ama wachezaji wote wamejipata?
Hamna. Yanga kama Yanga haiwezi kumtegemea Mzize peke yake kwa sababu pale kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki. Kwa hiyo kifupi wachezaji wote wa Yanga wanacheza mpira kwa kujituma. Kikubwa tuende wakamsikilize mwalimu maelekezo yake, basi tutapata ushindi wa goli nyingi tu.
Okay. Lakini waliwafunga mechi ya kwanza Al Hilal hapa Dar es Salaam. Mnakutana nao tena, wenyewe wanaongoza kundi tayari, mguu mmoja ndani kwenye hatua inayofuata. Kwa nini, kipi kinakupa matumaini kwamba utaweza kupata matokeo katika mchezo huu?
Sawa sawa. Hapa alipokuja Dar es Salaam alitufunga kutokana Yanga kidogo ilikata upepo, wachezaji walikuwa na fitness. Sawa. Lakini sasa hivi Yanga ameanza kujipata toka alivyocheza ligi za mechi tatu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ile gusa achia twende kwao ndio tunaenda kumtolea Ibenge yani.
Ibenge anaenda kukutana na gusa achia twende kwao. Lakini Ibenge hamjawahi kumfunga.
Kweli hatujawahi kumfunga, ndio soka. Kweli mara ya kwanza alitufunga akiwa makabili repo, alitufunga kule kwao na hapa tulifunga, lakini sio miaka yote Ibenge atufunge sisi. Hapana. Na si game yetu manake ya kupita ni hii. Na ndio maana tunaenda kucheza kwa hali na mali antushinde. Kikubwa tu wachezaji wamsikilize mwalimu wao jinsi anavyoongea. Lakini game tunashinda bila tatizo.
Ndio.
Yeah.
Wachezaji gani ambao unadhani wakiwepo uwanjani mtapata matokeo?
Wachezaji ambao wakiwepo uwanjani tutapata matokeo ni Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize pia na wengineo. Kwa sababu huwezi kwa sababu kina Pacome ndio wakugia matokeo huku kina Kibwana Shomari na wao wanafanya kazi, kina Baka nao wanafanya kazi. Kiujumla Yanga nzima iko sawa, basi mchezaji yote anaweza akatugia matumaini ya ushindi.
Sawa, una imani na wachezaji wote?
Mambo vipi kaka?
Safi safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Omari Wande,
Maliwana. Bana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Sawa. Sasa Simba wapo Angola kukutana na Bravos do Maquis. Bravos wana rekodi, wameshinda michezo miwili katika hatua hii ya makundi na nyie ndio mnaenda sasa hivi. Unadhani Simba itaweza kutoboa pale?
Kiukweli game ngumu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hata wapinzani wetu pia wanania pointi 3 na wao hesabu zao zipo kwetu na sisi hesabu zetu zipo kwao. Na ukiangalia kundi jinsi lilivyokaa, kundi halina mwenyewe. Wowote ambaye amefanya vizuri anaenda. Sisi cha msingi kujipanga kwenda kufanya kitu ili tuweze kupata pointi 3 nje.
Wachezaji gani ambao unadhani wataweza kuisaidia Simba katika mchezo huu dhidi ya Bravos?
Kwa upande wangu mimi naona kwangu wote wachezaji wako bora. Tuna kikosi bora, tuna kocha bora, tuna uongozi bora. Mimi na imani kwa sababu wote majukumu yao wanajua. Mimi na imani kabisa tunaweza tukapata kitu kule nje.
Kwa utabiri wako kwa mchezo huu unadhani mtatokaje?
Siku zote bwana, mpira unadunda. Kwa sababu zote tuongee kisoka. Kwa sababu uwezo ukasamile pale mimi namfunga. Na kati mwenyewe akupigia hesabu naye akufunge. Kwa hapo cha kufanya dakika 90 ndio zinaongea nani aondoka na pointi 3, nani asiondoke na pointi 3.
Kocha Fadlu Davids anaonekana ana rekodi nzuri sana kwenye ligi na hata kwenye michuano hii amepoteza mechi moja tu. Unamwongeleaje kocha wenu Fadlu Davids?
Miongoni mwa kocha bora kwa hivi karibuni ni Fadlu Davids, kwa sababu ukiangalia yule kwanza ni kocha mgeni kwenye ligi yetu ya Tanzania. Cha pili ukiangalia kikosi cha Simba nacho ni wachezaji asilimia kubwa wote ni wageni. Lakini licha ya ugeni wao, licha ya kujenga timu yao, lakini tunaona kabisa kule tulipoanza na huko tunapoelekea ni vitu vitu tofauti. Tunaona kabisa ule mwanga wa kupata kikosi kizuri kinakaribia kukipata.
Nashukuru. Na mambo mwingine?
Tulia.
Mambo vipi kaka?
Shwari brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson Kitulanya.
Samson Kitulanya.
Wengi wamezoea kuniita MC Kitulanya, baba wa burudani ndio mimi.
Ndio. Sasa MC, mnaenda kukutana na Bravos ya Angola. Bravos wanahitaji pointi 3 waweze kuwafikia nyie, na nyie mnahitaji at least alama moja kuweza kwenda hatua ya robo finali. Unazungumziaje mchezo huu?
Jambo la kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Hilo lazima tulitangulize mbele ya safari. Lakini kitu kipekee ambacho kinanipa uhakika, mimi nikipata sare inanitosha. Lakini nina 80% ya kupata ushindi kwa Bravos. Yaani pale Angola nampiga mtu vizuri kabisa. Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba pale Tunisia nitatoka na matokeo kwa namna matokeo yalivyokuwa hapa, vurugu na nini, sawa eh? Lakini watu tukawafunga vinywa pale Tunisia, tukarudi hapa kifua mbele, tunakwenda kuwafunga vinywa tena pale Angola. Sawa.
Lakini Bravos wameshinda mechi mbili pale Angola. Nyie mnadhani mnaweza kawa timu ya kwanza kuweza kuwafunga pale kwao?
Kaka, kundi pekee ambalo kuna timu inayotoka Tanzania inaogopeka ni kundi letu sisi. Sawa? Na ukitoka nje ya Tanzania timu inayoogopeka ni Simba peke yake.
Hizi zingine haziogopeki. Yanga
Timu sio brother.
Basi nyinyi wenyewe mmehojiwa, tumenyamaza, nyamazeni basi.
Brother. Sikiliza bro, sikiliza bro. Sikiliza bro. Sawa?
Sisi tumehojiwa hapa tumenyamaza.
Wote wanaokuambia kwamba ni uongo, sawa? Uangalie matokeo yao. Wamepigwa nje, wamepigwa ndani.
Wewe kwanza upo shirikisho ujue.
Umeelewa eh?
Wewe uko shirikisho.
Umeelewa eh?
Wewe uko shirikisho.
Alafu wanapokuambia kwamba wao wanapita, wanapitia mlango gani?
Huyu kafunga mazeruzeru.
Wa nyuma, wa mbele, wa nje, wa ndani. Wanapita mlango gani?
Wewe umefunga mazeruzeru.
Sawa. Sio kwa kuomba dua MCL afungwe. Sisi hatuombi dua kwa mtu sisi. Sawa? Sisi hatuombi dua kwa mtu. Sisi tunakwenda tunamshenyenta mtu kwake. Tumekosa sana alama tatu, alama moja inaturudisha hapa. Sawa? Alama hii moja tu sisi tumevuka. Na kikubwa zaidi ngoja nikwambie brother, sawa? Mimi nikienda pale Angola, sawa? Nafanya nini nilivyofanya mchezo wangu ule ule na kutia kamoja na jaza beki. Umeelewa? Nimemaliza mchezo.
Huyu hapati moja.
Umeelewa? Nisipopata mchezo, nisipopata moja, nimemwahidi huyu.
Haupati.
Nimemwahidi huyu mimi.
Haupati.
Umemwahidi nini? Umeweka dau gani?
Nimemwahidi huyu. Nisipopata alama moja pale, aje achukue shilingi 10,000.
Anapigwa mechi zote zinazobaki mbili.
Labda
Huyu haendi.
Nani?
Wewe
Kwa hiyo umeweka 10,000 na yupi? Umeweka 10,000 na nani?
huyu
nimsaidie
Au bwana.
haendi.
moja. Umesikia?
Nimekwambia umesikia?
Sawa, sawa.
Huyu nisipopata alama moja aje achukue 10,000.
Ngoja kwanza. Umeona nje?
Nakwambia hivi, unasikia?
Huyu akishika kashika Eh?
Mimi ndo afisa habari wa soko hili. Ili soko la Tegeta Nyuki lote ndio afisa habari mimi. Sawa?
Eh?
Mimi popote pale Simba itakapokuwa, sawa? Nitakwambia hapa nashinda, hapa napata sare au hapa nafungwa.
Kwa hiyo hapa
Sawa?
Pale unapata nini?
Pale Angola nimekosa sana sare. Pale Angola.
Sare upati na unapigwa ngoma zote.
Nakwambiaje? Nisikilize.
Zote mbili unapigwa.
Bravo alivyokuja hapa tulimtazama mchezo wake.
Haendi wapi wote.
Umeelewa? Tukamfunga. Umeelewa? Japo ilikuwa kwa shida, lakini tumefanyaje? Tumemfunga. Pale kwake brother hatoboi. Hatoboi. Amechomoka sana sare, mimi nakwambia hii ndio Simba. Na ukitaka kujua hii ni Simba, sawa? Haijawahi kuishia hatua ya makundi. Tangu imeanza kucheza michuano mikubwa, haijawahi kuishia hatua.
Sasa
Kuna watu kuna nini? Mwaka gani imeishia makundi nitajie?
nani? Nani? Simba, Simba, Sonko.
Sawa. Mama nakuomba.
Mwaka gani?
Wapi wewe umeshia?
Umesikia?
Hata makundi yenyewe uliingia.
Wewe hujazaliwa, wewe hujazaliwa. Wewe hujazaliwa.
Haya. Haya, tumsikize yale.
Umesikia? Ongea basi kaka. Ongea.
Mambo vipi yale? Poa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lady Mage.
Naitwa Rema.
Lady Mage.
Hesabu zake za uongo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Mchezo huu dhidi ya Al Hilal unautazamaje? Mnaweza mkashinda?
Pale kushinda uhakika.
Kushinda hakika. Kipi ambacho kinakupa matumaini Al Hilal waliwafunga mchezo wa kwanza?
Ndio hivyo, kinachonipa matumaini sisi kushinda ugenini kwetu ni jambo la kawaida. Tutashinda ugenini eh.
Subiri kwanza kidogo.
Sasa wapinzani wenu ambao ni wanaisaidia taifa pia katika michuano ya kimataifa, wanaisaidia kimataifa, unaonaje Simba Sports Club nafasi yao kufuzu kwenda hatua inayofuata?
Ala timu ile ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali hata ishia makundi. Tena anaishia makundi kwa alama 12 na atatolewa kwa sababu kundi lake gumu. Mimi kundi langu la uhakika. Sababu huyo MC nani huyu nayemfuata nyuma huyu Mwarabu mwingine, yeye ana alama 5, mimi na alama 4. Mimi naenda nafunga Al Hilal kesho kutwa anapata alama zangu 7. Yeye anaenda anafungwa anabaki pale pale. Kwa hiyo mimi kupita uhakika.
Lakini wao wanasema kwamba wana timu ya vijana msimu huu ukilinganisha na timu yenu ambao wanasema ni ya wastaafu. Unaizungumziaje timu yao na timu yenu?
Timu yao na timu yetu majibu yote yatatoka, tutakutana Jumatatu asubuhi au baada ya saa 7 au saa 8 8 Jumapili usiku.
Atatupa kumbukumbu.
Nashukuru sana.
Sasa basi, umemwona huyu?
Bwana, mtunze hii kumbukumbu.
Ngoja, umemwona huyu?
Sogeeni hapa.
Mtunze.
Subiri kwanza. Ngoja, subiri.
Sikiza. Tunzeni hii kumbukumbu. Sawa. Yanga akichomoka kwa Ibenge pale.
Ndio.
Akichomoka kwa Ibenge. Huyu.
Hii mechi ya Al Hilal hii hapa ndio.
Nimemwambia aje achukue simu yangu avunje.
Nivunje, umemsikia?
Huyu hapa. Sawa.
Umemsikia?
Sawa. Sisi wote mashahidi hapa. Sisi wote mashahidi.
Bora,
Ongea mbele ya kamera pale.
Umeelewa? Nasemaje? Yanga akichomoka kwa Ibenge, akichomoka kwa Ibenge. Chukua simu yangu vunja.
Blaza.
Mbele ya kamera.
Ngoja.
Sawa sawa, tumemsikia.
Umeongea mara tatu mfululizo, umesikika hapa.
Ukichomoka narudia tena, ukichomoka.
Umesikika hapa. Simu ngoja kwanza tuione ile simu wenyewe.
Kwamba wasipo
Asiniambie.
Hii ni Sony brother.
Sawa sawa.
Sawa.
Mimi
Hii sio ni Phoenix wala sio Tecno.
sawa sawa.
Hii ni Sony brother. Sawa. Na hii ni toleo la kwanza. Umeelewa? Sio kiswaswadu.
Usije ukanipa kiswaswadu.
Simu hii hapa ndugu mtazamaji, unaona simu ambayo imewekwa na mdau.
Hii simu hii.
Hii hapo simu. Hiyo hapo.
Wewe sio ni Phoenix.
Hii simu. Sawa sawa sawa.
Sio Tecno.
Sawa sawa.
Hii experience.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa nakuomba.
Haina
Haina.
Ah, sio Tecno line.
hadi
Haina.
Umeelewa?
Tulieni basi.
ina shida ya simu.
Mambo vipi kaka?
Safi, niambie ndugu.
Swali, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shukuru Ezra.
Sikiza kidogo kwanza.
Shukuru Weza, shabiki wa timu gani?
Da Young Africa.
Da Young African.
Yeah.
Sasa MC Alger ana alama 5, anacheza na TP Mazembe.
Ndio.
Nyinyi mko huku mnacheza na Al Hilal Omdurman. Mechi ya mwisho mnacheza tena na MC Alger. Utabiri wako kwa hizi mechi mbili zilizobaki kwa Yanga ukoje?
Sisi kikubwa ni pointi 3 kwa tulipofikia hapa sasa hivi.
Ongea kispoti.
Sawa. Japokuwa mechi ni ngumu, lakini sisi tunachoangalia kikubwa ni pointi 3. Hakuna cha kupoteza. Sisi tunapiga huko, tunakuja tunamaliza huko. Tumemaliza. Au baobwege hii mechi iliyobakia hii. Sawa. Taifa linaenda kutia aibu hapa.
Hii ya Angola hii.
Wanaliwa kule kule. Kule kule wanapotea.
Baada ya Angola wanakuja kucheza hapa Dar es Salaam na
Hapa sare, kule wanaliwa, wametoka wao.
Kwa hiyo watamaliza na pointi 10.
Wale wenzao wana pointi 12.
Akumbuke Al Hilal mwenyewe alimaliza
Na wananchi.
Wananchi, sisi tukishinda yumo pointi 6 zilizobaki.
point na hajaenda.
Tukichukua sisi tumeondoka.
Sasa kipi ambacho kinakupa imani safari hii ukizingatia Hilal ni timu ambayo imekuwa inawasumbua sana katika mechi za hivi karibuni?
Blaza, timu imeclick ile. Umeiona inavyocheza?
Gusa achie imekubali.
Wewe umeiona, unagusa pale, unaweka pale, unacheka kwenye nyavu. Shughuli imeisha.
Gusa achia, panua tuweke, ndio mfumo wetu.
Ewe.
Labda situeleze kitu kimoja.
Kocha Mjerumani huyu unamzungumziaje Sead Ramovic?
Kwanza kocha tunamshukuru Mungu, sio hamasa.
Gusa achia tuweke.
Timu imekuja imechangamka, inacheza, inaonekana, mtu anafungua inaonekana. Mwanzo timu alipata nayo tabu kwa sababu anafika pale kama unavyomuona anamtoa mchezaji muhimu, benchi yote si wote tunanyanyuka mashabiki vipi? Mchezaji alikuwa hajui ana umuhimu gani, lakini sasa hivi ashaelewa.
Huyo mtu bwana German Machine.
Anafika sasa hivi timu anaipangilia, timu inaonekana inacheza. Sasa hivi timu sasa hivi hatuna shaka, kila mtu sasa hivi anacheza. Anayetoka anaingia mtu. Umeona vizuri? Sasa hivi tunaona kila mtu anatoka nje, tunafika pale tunafurahi sana. Yanga haina matatizo popote. Majeruhi yale si kadi nyekundu nini, sasa hivi tumetulia. Ndio maana sasa hivi tunapiga 4 3 5.
Gusa achia, panua tuweke.
Ukifika 6, ukijichanganya wiki
Gusa
Ndio.
tumemaliza. Hao wenyewe mwezi wa 3 kazi wanayo.
Labda ngoja niwaambie kitu kimoja.
Simba ulambana Simba mnaweza mkamfunga goli ngapi?
Ngoja kwanza kidogo.
Kwa sasa hivi Simba wakiingia umoto ambao umewaka sasa hivi kuanzia goli 6 kuendelea.
tano tunarudi. Sio tano tena.
Simba anachukua 6.
5. Anachukua 6 kuendelea. Yaani mkono na siku yake moja.
Labda
Wewe unabishana nini tena?
subiri basi kwanza basi mjomba. Umesikia? Labda mimi niambie labda kitu kimoja. Unajua hawa wenzetu mashabiki wa Yanga huwa wanapenda sana makelele. Asilimia kubwa mashabiki wa Yanga sio mashabiki wa mpira. Sijui umeelewa blaza. Unajua unapomuuliza mtu swali la kisports lazima akujibu kisports. Sijui umeelewa. Sasa huyu katika maswali yote uliyomuuliza kisports, lakini akujibu kiushabiki sio kisports.
Ngoja, rudisha kwanza, rudisha kwanza maiki kwangu.
Subiri basi, subiri basi kwanza basi. Subiri basi kwanza basi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sawa, ngoja tumpe
Bwana kunikatisha.
Mimi sio Alitembele. Sawa, wala mimi sio nanili huyu nani wanaochambua chambua kwenye matelevision wala aswa wala Mbwaduke.
na Mbwanduke.
Sawa? Mimi ni shabiki na play kama kwenye pati yangu. Sijui umeelewa? Mimi na play kwenye pati yangu, mimi ni shabiki. Mchezaji namba 12. Sawa? Nani unajua?
Mshabiki.
Shabiki ni ndio nenda play pati yangu hapa. Sawa, huyu akitaka uchambuzi ampate Ramadhani Mbwaduke, ampe takwimu.
Sasa umesikia? Nisikize kwanza.
Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Hilal una uhakika 100% kwamba hamwezi mkafungwa.
Yaani 100 ongeza na 100 zingine
200.
Inakuwa 200.
200.
Ikitokea mmepoteza labda.
Blaza, hamna cha kupoteza hapo.
Sisi hatupotezi.
Ngoja mimi nimjibu.
Sisi hakuna cha kupoteza.
Ngoja mimi nimjibu.
Sawa sawa.
Ngoja mimi nimjibu kwanza.
Sisi hatuna cha kupoteza.
Labda kwa Simba.
Hata nyinyi sisi
Karibu bro.
Ngoja kwa nimjibu afu
tunapoteza tunatafuta nini?
Karibu.
tuendelea na huyu.
Unanijibu huu mdahalo?
Ngoja mimi nikujibu sasa.
Mko ni mstaarabu.
Tuoje? Ngoja nikujibu.
Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Bosco Mfalo,
Bosco Fawa. Shabiki wa timu gani?
Yanga Young Africans.
Hii gusa tatu ndio kwa unaona ndogo.
Yeah. Timu inaonekana imejipata sasa hivi.
Ndio.
Unadhani ni vitu gani vimechangia kiwango hichi kuboreka kutokana na kile ambacho mwanzoni mlikuwa mnapoteza mechi na mlikuwa kama mjajipata?
Kwanza naweza kusema labda mfumo wa kocha na kingine pia, na kwa sababu unapojua kocha mpya anapokuja wachezaji lazima waongeze juhudi ili wapate namba.
Umeona mashabiki wa Simba wanapiga vikumba.
Kwa ni mfumo wa kocha na kingine pia kama hivyo wachezaji wenyewe pia kucheza kwa juhudi na kufanya mazoezi kwa juhudi. Umeona? Ndio maana tunaona kile ambacho kinachotokea kwa sasa hivi kwamba sasa hivi gusa achia twende kwao tunapata matokeo pointi 3 muhimu. Na hata game inayofuata tunahakika pointi 3 muhimu. Kwa sisi mpira sio mchezo wa makosa. Ila kwa upande wa pili ambao Wabwela kwao ni mpira mchezo wa makosa kwa sababu hawana uhakika na kikosi chao kwa sababu bado hawako kamili. Kwa sababu wanajitafuta bado.
Sio nisikosee watu.
Umeona? Kwa upande wa pili kwa bado wanajitafuta. Ila Simba sio, yani Yanga Sports Club sio kujitafuta. Yanga ishajipata sasa hivi, kwanza tuko klabu bingwa, tunawakilisha taifa. Wenzetu kwa shirikisho kama wako championship, kwao tuwezi kuongea nao chochote. Daima mbele nyuma mwiko. Imeisha hiyo.
Ndio.
Yeah.
Haya, nashukuru sana. Karibu kaka.
Umesikia?
Halo, mambo vipi mtangazaji yangu?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yuda Joseph Matei.
Huyo Yanga
Joseph Matei.
Mimi bwana shabiki wa Yanga bwana. Unajua mara nyingi nilikuwa napenda sana timu zingine, lakini nikaangalia bwana, nilikuwa napata ugonjwa wa moyo kila siku rafiki yangu. Yaani nilivyokuwa Simba nilipimwa. Nikapata magonjwa ya moyo mara kibao.
Kabisa.
Kuna kakangu alinishauri, hebu kwa nini hujaribu kwenda Yanga, inawezekana huna ugonjwa wowote. Nilivyohamia Yanga mwanangu, alo ni pesa sina lakini na amani na furaha. Kwa hiyo sasa bwana kwa kweli sitaki nilaumu sana. Yanga ni timu kama mimi naiamini. Yanga Afrika. Yanga Afrika mtanie sehemu yoyote. Mtanie sehemu anakocheza kwenye makundi, sijui kafungua mechi moja, kafungua mbili, kafanya nini, lakini muogope.
mnaongoza ligi alafu hamna furaha.
Anaiona robo ile. Si Al Hilal tu, hata ingechanganywa na Simba ile timu moja bado ingekufa tu.
Lakini sasa
Ingechanganywa Simba na Hilal iwe timu hii moja na bado sisi tungepasua.
Nini kinapa imani dhidi ya Hilal safari hii hapa?
Kinachotupa imani yani kutokana na timu yetu ilivyo na mfumo wetu tuliojiwekea, hatufungwi nyuma ya robo finali, kufungwa nyuma robo finali ile kitu hatuamini hicho. Hatuamini. Sisi tuachuamini kuiona robo twende nusu.
Kiwango cha Clement Mzize kinaonekana kimeimarika sana sasa hivi. Mechi za ligi kuu dhidi ya Dodoma magoli, mechi ya ligi ya mabingwa magoli. Muongelee Clement Mzize kidogo na Prince Mpumelelo Dube.
Ndio, Mzize bwana, hili ni tunda la Tanzania, ni tunda bora. Kama ni tunda bora lisapotiwe na litafanya makubwa hata kwa Hilal. Nadhani atatupa furaha Mzize. Mzize atatupa furaha. Yaani tuache bla bla, tuongee utani, tusimame kwenye ukweli. Mzize ni binadamu mwingine kwa tunda la ndani. Yule ni binadamu tofauti.
Na
Ni binadamu tofauti yule.
sawa. Timu yako ya zamani ambayo unasema umehama Simba Sports Club. Wao wapo Angola wanatafuta alama tatu kuweza kwenda hatua inayofuata. Unaonaje mchezo wao huo wanaocheza dhidi ya Bravos nchini Angola?
Simba Sports Club. Simba Sports Club mchezo wao unavyoona, mchezo ule wa ugenini utakuwa ni mgumu sana kwao. Lakini sio nikawaombea mabaya wafungwe, ili mchezo wao utakuwa ni mgumu. Watapambana ili mchezo utakuwa naamini ni mgumu. Labda sehemu ya kupambana, labda mchezo wao watamalizia nyumbani, lakini kule watakuwa na mchezo mgumu sana.
Nafasi yao
Nafasi yao bado iko open, wanaweza wakaingia robo. Wanaweza wakaingia robo. Kikubwa ni wapambane tu.
Ngoja nifunge kipindi.
Nashukuru sana brother.
Ngoja nifunge kipindi. Ngoja kwa nifunge kipindi.
Habari za saizi kaka?
Salama kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asmani Ismail Idi.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Sawa. Kundi hili ukiliangalia timu mbili zimefungana alama. Bravos do Maquis wako nyuma yenu pointi 3, wanazihitaji alama 3. Nyinyi mnahitaji alama pia ili mjiweke nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali. Unaizungumziaje hii mechi ambayo mnacheza na hao ambao wanahitaji alama na nyinyi mnahitaji alama? Je, mnaweza mkatoboa?
Kwanza kama ukijua Simba sasa hivi inakufunga popote. Popote na kupiga, hiyo Arabuni hiyo wapi na kufunga. Simba sasa hivi tofauti na Simba ya miaka iliyopita. Unaona? Kwa hiyo wale jamaa washangaa kwa kando pale kwa goli nyingi. Simba ishafuzu. Kikubwa tunaangalia tunafuzu kivipi, kwa pointi ngapi, tunaongoza kundi au tunashika nafasi ya pili. Wenzetu wana imani kubwa, wao washapita, wana pointi 4, wanatucheka sisi ambao tuna pointi 9. Sisi tushakuwa na pointi 9, tunatafuta pointi 1 kule, tukishapata pointi 1 au pointi 3 tushafuzu. Hivyo yani.
Kikosi cha msimu huu na vikosi vya msimu uliopita. Tutajie tofauti ya kikosi chenu cha msimu huu na kikosi cha msimu uliopita.
Kwanza yani bila mimi kukutajia tu wewe mwenyewe, kwanza mashabiki wa Yanga wenyewe wanajua tu. Simba ya msimu huu na msimu uliopita una tofauti mkubwa sana. Mpaka sasa hivi Simba inaongoza ligi, shirikisho ina uhakika wa kwenda robo finali. Yaani wenyewe bila kupepesa, ni Simba ya mwaka huu tofauti na msimu wa mwaka nyuma.
Sasa ukitoka mchezo huu dhidi ya Bravos, mnakuja kucheza na Constantine ambao waliwafunga mechi ya kwanza. Mchezo huu unautazama vipi?
Yaani huo mchezo utakuwa ni mkali sana. Kutokana nini wale jamaa walitufunga kwa madhaifu yetu madogo madogo na sio kutufunga wao. Yaani tumejifunga sisi wenyewe kufuatana na makosa yetu tuliyofanya. Na makosa yale tushafanyia kazi. Ndio maana ukaangalia hata mechi ya nyuma iliyopita tuliocheza juzi Warabuni. Waarabu wenyewe wanajiuliza hao jamaa ndio wako nyumbani au sisi ndio tuko nyumbani. Wanaomba mpira uishe wao. Yaani Simba sasa hivi ni Simba tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa sababu wao wamecheza na wagonjwa, wanajisifia wamejipata. Kwa sababu Mazembe hamna kitu. Kwa sababu ukiangalia watu washafungiwa mechi, wachezaji wengi hawachezi. Alafu unajisifia kumfunga. Unaona? Na pointi zenyewe umepatia kwa huyo Mazembe. Hao wengine wanajipigia tu. Ukiniambia Yanga amemletea nani ugumu tofauti na Mazembe? Mazembe ashajifia, amepata pointi pale ndo hivyo.
Kwa hiyo katika michezo yao hiyo iliyobaki ya Hilal na Alja, unadhani kwamba hawatapata alama yoyote?
Yanga wanaweza wakapata alama yote wakichanga karata zao vizuri, lakini kuna kazi ya ziada ya kufanya. Al Hilal tofauti na Mazembe. Mazembe sasa hivi ni mbovu. Al Hilal huwezi kumfananisha na Mazembe. Unaona? Al Hilal huwezi kumfananisha na Mazembe kutokana na Al Hilal yule timu yake iko imara.
Ndio maana anaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Yanga kweli anaweza kushinda, lakini afanye kazi ya ziada. Sio matokeo ya kuchukulia labda kama walivyotoka na Mazembe. Mazembe timu yao ya kawaida, lakini Al Hilal kajipata. Yanga kama kweli anahitaji matokeo afanye kazi ya ziada. Sio kama Al Hilal hawezi kufunga, anaweza kufunga, lakini Yanga afanye kazi ya ziada.
Sawa, nashukuru sana bro. Tumalizie na karibu hapo.
Huyu ndio ubaya ubwege. Mimi ndio ubaya ubwela. Mimi ndio ubaya ubwela.
Habari yako kaka?
Salama vipi hali bwana?
Sawa Isa. Kwa majina unaitwa nani?
Na majina yetu Juma Hamza.
Juma Hamza. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club.
Simba Sports. Mchezo huu dhidi ya Bravos do Maquis nchini Angola unautazama vipi? Mnaweza mkatoboa?
Yani sisi kutoboa yani sawa sawa, yani kama vile tunasema unauliza vumbi wazo.
Kwamba vumbi limejaa sana kiwanda cha Wazo hii cement hapo juu.
Unauliza uvumbi wazo wakati unajua kabisa pale kwenye kiwanda cha simenti vumbi halikosi.
Lakini Bravos wameshinda michezo miwili ya nyumbani, wamewafunga wale wapinzani wengine. Wewe unadhani Simba itaweza kutegua mtego huu wa kuwa timu ya kwanza kuwafunga pale msimu huu?
Yani sio Bravo tu, hata wale tuliowafunga wengine nao walishai kushinda. Kwa hiyo hata huyo Bravo tutamfunga tu.
Kikosi chenu cha msimu huu, kitu gani ambacho kinakupa imani? Maana mnaonekana mna imani sana na timu yenu msimu huu. Unaizungumziaje timu yenu msimu
Yani imani yetu kwa sababu timu inacheza, timu ina vijana, sawa, na timu inapata matokeo. Kwa hiyo ndio imani tuliokuwa nayo, sababu tunapata matokeo mazuri.
Kocha Fadlu Davids, kazi yake ya kwanza kama kocha mkuu, unamuongeleaje kocha Fadlu Davids? Anaongoza ligi na yupo na alama nzuri kwenye kundi la kombe la shirikisho.
Ni mzuri kwa sababu washabiki tunapata kile ambacho tunachokihitaji kutoka kwake. Kwa sababu kocha, yani kocha mzuri ni anayepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sio kupiga pasi 7,000, pasi 10,000 afu mwisho wa siku unafungwa. Sawa, kocha mzuri, na ndio maana malalamiko sasa hivi washabiki hakuna kwa sababu tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kocha mzuri ni yule anayefundisha timu inayopata matokeo mazuri. Kwa hiyo Fadlu kwa kipindi ambacho tumekuwa naye ameonyesha kwamba anaiweza Simba na ndio maana anapata matokeo mazuri.
Unadhani Simba itafika hatua gani katika mwaka huu wa kombe la shirikisho? Mtafika mpaka hatua gani?
Yani Simba inafika hatua gani? Yani mashindano yale hatua ya mwisho ni fainali. Kwa hiyo sisi tutacheza fainali.
Imani mtafika fainali.
Tutacheza fainali.
Mchezaji gani msimu huu wa Simba ambaye amekuvutia zaidi, umekuwa na imani naye sana kutokana na performance yake msimu huu?
Yani kwa mchezaji mmoja mmoja, cha kwanza timu yani timu kwanza yani ipo yote, wachezaji wote wapo vizuri.
Tajia watatu.
Isipokuwa kwa mmoja mmoja. Sawa, tukimkosa yani tukisema kwamba bila kumtaja Ahoua, sawa, tutakuwa tutakosea kwa sababu kila mtu anajua ndio mzee wa assist, ana magoli mengi kuanzia ligi kuu mpaka huko kwenye shirikisho. Kwa hiyo Ahoua, sawa, kwa sasa hivi tunaona kabisa ni kijana ambaye anachipukia kwa kasi kubwa, na tunaamini sisi wana Simba kwa sababu sisi hatupendi kung'ang'ania wachezaji. Tunaamini kabisa hela inakuja.
Mchezaji mwingine?
Mchezaji mwingine tunamuona Fabrice Ngoma karudi kwenye uwezo wake, unaona kabisa anakata umeme, umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambao, lakini leo kabisa ya timu kabisa ambao matumaini makubwa kabisa, sawa, ni golikipa Kamara, unaona anaofanya save za hali ya juu Spider, sawa. Kwa hiyo kwa sababu umeniambia wachezaji watatu ambao wapo kwenye mapenzi kwa 100%, hao watatu mimi naona wapo kwenye form nzuri, na ndio maana hata wenzao wapo kwenye form, kwa hiyo wanasaidiana. Lakini kiuhalisia kikosi kizima kipo vizuri, na ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Labda kwa kumalizia, mchezaji Elie Mpanzu ameanza kuitumikia klabu hivi karibuni. Umemwonaje Elie Mpanzu na nini matumaini yako kwa Elie Mpanzu?
Ya Elie Mpanzu hamna asiyemjua. Sawa, Elie Mpanzu hakuna asiyemjua. Wana Simba tunamfahamu vizuri, au wenzetu wanaita wa pale kwenye mafuriko pale, sawa, wanamfahamu vizuri. Kilichobaki upande wao tu, siku zote mtu usiyempenda ni kumzungumzia vibaya, lakini Elie Mpanzu ni mtu mmoja ni hatari. Ameanza mechi mbili tatu tumemuona, sawa, lakini kimsingi, sawa, Elie Mpanzu ni shida. Ni shida.
Sasa Elie Mpanzu ni
Na
Nashukuru sana.
mutani aliyechangamka.
ni sahihi.
Yaani mutani aliyechangamka, ya kwanza hamna kitu.
Hamna kitu.
Mle mmepigwa.
Yaani pale turudishiwe.
Yule anasumbua huko, anasumbua Kengodi, anasumbua Singida, anasumbua watu wengine, lakini sio kwa Yanga.
Turudishiwe chenji. Yule arudishiwe, turudishiwe.
Mimi nakwambia, alafu hawa
Jisahau. Sawa. Sisi kwa mfano ikatokea hata tumetoka hapa. Sijui umeelewa? Tumetoka klabu bingwa hapa. Hawa hawezi kulingana na sisi kifedha. Yaani kifedha sisi tuko juu. Nini unabisha nini?
Fedha nini sasa?
Sasa wenyewe angalie.
Fedha nini?
Sisi hapa tukisema tumeishia nafasi hii tuliokuwepo. Na wao waliokuwepo kule shirikisho wameenda robo, waishie pale. Hamna kitu, pesa sisi tunazidi.
Baadhi ya mwaka huu waliomba kwamba wanasema wanataka kucheza na Malaika. Sawa. Lakini mwaka huu wanasema waachiwe na Ibenge.
Tunaenda finali.
Nasemaje mzee?
Tunacheza finali ya
Miaka iliyopita walisema Yanga nzuri. Sawa? Wakasema wanataka kucheza na Malaika. Umeelewa? Mwaka huu wanasema Ibenge waachie, wanakuja na kikosi kizuri.
Sasa wanacheza na Ibenge ambaye amewafunga michezo iliyopita. Wewe unadhani wanaweza wakapata matokeo dhidi ya Ibenge?
Miaka yote Ibenge anawalizaga. Hawajawahi kutoboa kwa Ibenge Yanga.
Labda kwa timu yako Simba Sports Club unadhani itapata matokeo katika huu mchezo wa Angola?
Baba, sisi tumeshazoea nani, sisi tumezoea mwendo kule ndio nyumbani. Sisi kule ndio nyumbani. Unaelewa? Kwenye robo finali ndio nyumbani. Sisi ndio mazoea yetu, tumezoea babu.
Kocha wenu Fadlu Davids unamzungumziaje?
Ukisema kumzungumzia kwa nani Fadlu nani kocha wetu? Yule ni kocha. Hakuna kocha kama yule. Yule anapanga mpaka watoto wadogo. Sasa hivi tunategemea sasa hivi msimu ambao anakuja tunafua mpaka watoto wadogo. Tunaweka kwa nani tunaweka kikosi pale, wafanye kazi pale. Yule ni kocha, watu ndio wajifunze kupitia kocha. Na kuna makocha wengine kwenye timu zetu za sasa hivi ndogo wanajifunzia kupitia kocha yule. Na wanajivunia, wanaenda kuomba ushauri pale.
Labda kwa wachezaji watatu, nikikupa nafasi ya wachezaji watatu nitajie ambao wamekuwa na kiwango kizuri kwa Simba msimu huu. Nipe majina ya wachezaji watatu kwa kikosi chenu.
Yaani mimi niseme wachezaji wote ni wazuri. Yaani mimi nasema kwa sababu kocha ni mzuri na maana lazima uone wachezaji wote ni wazuri. Hakuna mchezaji wa kwanza ni niseme kwanza na nani amekuwa mzuri zaidi.
Nani?
Yapo Kibu. Sawa, mkandaji wenyewe wanajua. Sawa, amekuwa hatari sasa hivi. Umeelewa? Yaani miaka yote watu wajui thamani ya Kidenis. Kidenis ni mzuri, mimi nampigia biga mpaka mwisho.
Mchezaji mwingine?
Mchezaji mwingine niseme hao ni mchezaji bora sana. Unaelewa? Anakuja mwingine ukumleta nani pale, ukumleta nani hapo hapo nani huyu nani Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anakuja kwenye kiwango, hao watalia tu. Unaelewa? Yanga sasa hivi imekuwa imefika mahala wanaomba Mungu Al Ahly awaachie kwa sababu ameshafuzu. Lakini Al Ahly nani Yanga bado wabovu. Hata juzi kama ukisikia uliposikiliza mpira ule wa nani wa TP Mazembe. Huyu mchezaji Boka. Nani huyu mtangazaji alikuwa anasema jamani, ingetakiwa Yanga waangalie Boka leo hayupo kwenye kiwango bora, dakika 100% ya 100 hakuna bado hamna wachezaji pale. Hata kutaka kuangalia mchezo nani mchezo wao Boka alisababisha nani faulu na kuna mkono nani kuna mpira ulimfuata mkono. Sawa, ilikuwa penalty lakini sema mwamuzi ya kuangalia ile ilikuwa tuta. Unaona? Na kusema Yanga imekuwa nzuri kwa kushindana na TP Mazembe, hajasajili bado tunaongea uongo. Unaelewa? Kwa hiyo Simba itabaki kuwa Simba katika nchi hii, wenyewe ndio wanaiga kupitia kwetu sisi.
Sawa sawa.
Unaelewa baba? Simba bado sisi tunaendelea kujivunia timu bora, ndio maana mashabiki. Kwanza sisi ukitaka kuangalia tumepewa mashabiki bora Afrika. Sawa?
Lakini mashabiki
ya pili, sisi ndio mashabiki bora Afrika. Na tumefungua zile nani hapo zile tunafuatiliwa mashabiki bora Afrika nafasi ya pili. Ndio Simba Sports Club. Sisi tuna historia mahali nani nchi hii. Hakuna timu ya
Lakini labda kwenye mashabiki tuongelee, kulikuwa na doa kwamba mechi iliyopita mashabiki waliweza kurusha viti uwanjani, waling'oa viti uwanjani. Hebu kwa nini ilitokea ile tatizo la kurusha viti uwanjani?
Walianza wenyewe. Na ndio maana kama unataka kuambia kuangalia timu bora Afrika kwa sababu wachezaji na mashabiki hawajui, walianza wenyewe.
Aliyehukumiwa ndio aliyeng'oa
Aliyehukumiwa ndio aliyeng'oa viti. Na wangoja basi. Na waliosema walisema hivi kwamba sisi tunafungiwa. Si ndio? Uangalie ngoja sasa. Ili uangalie kwamba walisema sisi tunafungiwa. Sawa? Hatukufungiwa. Umeelewa? Lakini itakavyo wenyewe wakapigwa faini, sisi hatukufungiwa na maisha yakaendelea. Ndio Simba Sports Club. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatukufungiwa. Hao wameshabakia.
Huu mdomo vile tutaukata mwaka huu.
Sawa, nashukuru sana.
Tunaomba sana CAF. Wanapotoa tunzo za mashabiki, waangalie mashabiki wa kuwapa tunzo. Hawa sio mashabiki bora, wameng'oa viti juzi hawa. Wameng'oa viti.
Sasa wanasema hawajapewa adhabu wao, wanasema hawajapewa adhabu.
Adhabu hawajapewa. Ile nani kahukumiwa? Wale wamehukumiwa kule, ile ilikuwa kesi nyingine ya wao kule. Sio hii ya taifa.
Kesi ile ile.
Sio hii ya kwa Mkapa. Ile ni kesi nyingine.
Yanga hawana kitu, wamebakia mdomo. Hamna kitu ndani ya Yanga.
Niombe CAF na TFF. Simba inapotumia ule uwanja, wang'oe vitu wakae pale peupe. Wanatuharibia viti.
Maana uwanja uwe bila viti.
Watu wasimame. Wasimame au wakae kwenye zile sakafu pale chini. Wanatuharibia vitu.
Sawa, wanamwelekeza mtoto mmoja akili anaitwa Ally Kamwe. Sijui umeelewa kwa makini. Anachokizungumza Ally Kamwe, basi hao nao wanaiga hicho hicho. Hata akiwaambia saizi wakaoge maji machafu, wao wanaenda kuoga. Sijui umeelewa kwa makini.
Kwamba ni msemaji wa klabu. Si lazima tumuige, ndio ikoni yetu sisi. Unapotuambia sisi hatujitambui unakosea kwa sababu sisi ndio msemaji wa Yanga.
Nimalizie kitu kimoja. Naomba nimalizie kitu kimoja. Niseme hivi, Ally Kamwe kidogo mwangalia Ally Kamwe. Pale ndani ya Yanga yupo pesa. Sawa? Ally Kamwe ni kwa nini wa Simba Sports Club? Unaelewa? Ukitaka kuangalia Yanga, yani Manara yupo Simba Sports Club. Sawa? Lakini hao wanapata, sisi tunataka kusema hivi. Mkitaka kusema kwamba ni mashabiki, sisi sio bora. Sisi mashabiki ni bora. Na ndio maana hatukupigwa faini. Kwanza ukitaka kuangalia historia yetu, CAF ndio wanatujua sisi kwamba Simba Sports Club inajulikana, Simba Sports Club ni timu bora Afrika.
Mwenye anaosimamia mpira na mtu kamhukumu.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, Tulikuwa nyuki sokoni, tumepata maoni aisee, mjadala ni mzito mzito mzito.
kazi yao wao.
Hii ni MaleB TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa hizi.
Sawa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa timu yako.
Mimi neno la mwisho kwa mashabiki wa timu yangu ya Simba Sports Club, cha kwanza turudishe ile falsafa yetu ya zamani. Tuipende timu yetu, sawa, tujaze uwanja, tufike uwanjani, tuishabikie timu yetu, timu yetu iendelee kupata matokeo mazuri. Lakini pia ni washauri wenzangu wa upande wa pili, sawa, wasiendekeze sana maneno ya msemaji wao Ally Kamwe. Ally Kamwe ndio anawapotosha, na wao kwa sababu akili zao zina yani hazina akili, wanamuendekeza yeye. Hivi tuulizane uhalisia, sijui umeelewa kwa makini, tuulizane ule uhalisia. Juzi analopoka kwamba Simba ina pointi 9 haifuzu, Yanga ina pointi 4 inafuzu, na wao wanaunga mkono. Hivi kweli akili au matope? Alafu wao wapiga makofi wana Yanga, wana akili?
Kwanza hicho kitu kinawezekana. Yaani kuwezekana inawezekana. Kuwezekana hicho kitu inawezekana kwa sababu tumeshuhudia ndugu zetu hao ambao sio walitufunga hapa taifa. Walifikisha pointi 10 na hawajapita. Sasa wewe unasemaje kwamba una pointi 9 unataka kupita wakati wenzako wapo nyuma wanakuja wana 6 6 wengine wana 9, wewe unasema unapita. Wewe nani? Wewe umekuwa nani? Hawa jamaa hawana pointi. Yaani hawana cha kuzungumza. Kwanza wanajifananisha na sisi hapa klabu bingwa. Wao wako shirikisho. Yaani wao wanaegemea ubavu kwamba mwenzetu yuko pale na sisi tunajinani. Sasa sisi tushakataa. Hawa sisi tumewakataa. Sio wenzetu.
Kabisa. Kwa neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwamba sisi timu yetu iko vizuri, tusikate tamaa na timu yetu. Timu yetu iko bomba dhidi ya kocha wetu German Masne. Sisi tuko nyuma yake bwana, tunamsikiza yeye dhidi ya Engineers. Tuko wa mashabiki wa Yanga. Letu moja tu kwamba tunashinda na uwezekano wa kuenda robo tunao. Uwezekano wa kuenda robo tunao. Mimi tusipoenda robo, njoo mwandishi habari hapa. Nifuate mimi nakupa wewe 10, narudia tena 10.
Nimeahidiwa shilingi 10,000 ndugu mtazamaji, pindi Yanga asipoenda hatua ya
Mimi au bado moja.
Huyu bwana
Mambo vipi kaka?
Bwana fresh, mambo vipi?
Bana fresh kabisa. Katika timu zetu hizi mbili zinazowakilisha kimataifa, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yanga damu kabisa.
Ndio. Mchezo huu unaofuata nchini Mauritania na Al Hilal ambao wamepata matokeo dhidi yenu michezo miwili iliyopita. Unaonaje mchezo, mtatoboa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu watu wetu wafike salama. Pili wacheze mpira vizuri, basi tuweze kufanikiwa.
Nafasi yenu ikoje? Mnaweza mkavuka kwenda hatua robo finali?
Tunavuka. Kuvuka, tunavuka. Hamna upinzani. Kuvuka tunavuka.
Neno kwa mashabiki wa Yanga. Neno kwa mashabiki wa Yanga.
Kwanza tuwe wapole. Tusiwe na mchecheto. Uwezekano wa kumpiga Lubenge tunao. Kwa sababu katutesa sana na sisi sasa hivi tunakata rufaa. Lubenge lazima tumtindwe kwake kule kule.
Nini kinakupa imani sana safari kwamba mtamfunga?
Yanga kwa vizuri sasa hivi. Mara kwanza alikuwepo hapo sawa, kwa sababu kocha akaja mgeni, kocha ajui wa kumpanga nani. Lakini kwa sasa hivi fresh kabisa. Wananipa tumaini.
Yeah. Na ukizingatia kwa mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye mwanzoni alionekana ana msimu mgumu sana, alionekana yuko slow. Sasa hivi kiwango kimeimarika. Mzungumzie Stephane Aziz Ki kwa ufupi.
Kiukweli Aziz Ki sasa hivi anajitahidi. Mara ya kwanza kocha alivyokuja hajui wa kumpanga nani, wa kumuingiza nani, alichanganyikiwa yeye mwenyewe kwanza, jambo la kwanza. Sasa hivi yuko vizuri. Aziz Ki anacheza vizuri na yule anatupa tumaini. Sio yule, wachezaji wote wanatupa tumaini.
Unadhani Yanga itafika hatua gani msimu huu katika ligi ya mabingwa ukizingatia mliishia robo finali msimu uliopita?
Hii sisi tunachukua kombe. Uhakika kuchukua kombe tunao.
Kwa nini labda kuna Al Ahly, kumbuka kuna Esperance, kuna Belouizdad, timu kubwa.
Hao wengine wanakuja kufia hapa hapa. Yule alobaki nani Lubenge anakufia kule, wale wengine wanakuja kufia hapo Taifa. Uhakika tunao.
Nashukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nisema neno la mwisho kwanza nataka kuongezea hapo kwa Yanga. Sawa? Kipindi Simba anachukua nani, kipindi Manji ana timu ya Yanga. Sawa? Ameshawahi kuchukua ubingwa mara mbili.
Marehemu tena kufa achana naye.
Sawa? Kipindi cha marehemu Manji ameshawahi kuchukua ubingwa mara tatu, si ndio? Hawajawahi kutupeleka hata kwenda hata robo finali. Hata kwenye makundi hawajawahi kwenda. Sawa? Tukaja kuchukua sisi ubingwa mara tatu. Mpaka sisi tumewabeba tukawapeleka kwenye klabu bingwa, tukaingiza timu ngapi? Timu ngapi? Timu 4. Wenyewe wamesha kufanya kuingiza timu 4. Lipo halipo?
Msimu uliopita lakini wote tuseme mlibebana, maana wote mlifika robo finali.
Na maana kama mimi nisingefanya vizuri angeenda.
Hapana.
Mimi nimewachukua wenzangu nimeenda nao.
Lakini na yeye alifika robo
Umeelewa? Kwa hiyo yeye hata kama tukifanyaje, yeye bado ataendelea kuniita mimi bora. Miaka yote inayoenda mimi bado bora. Najivunia kwa sababu ya ubora, lakini kwa sababu mtoto ambaye anapokuwa hana adabu kwa mtu ambaye amemheshimisha ni sawa sawa tuseme ina maana hajitambui. La pili, mimi na point 9. Sawa? Sasa hivi na point 9. Yeye ana point 4. Sasa hivi anaomba Mungu kwamba Al Ahly ameshafuzu kwamba anatakiwa afanyaje? Amwachie. Sasa anaomba waachiwe tena, alafu anasema bado yuko bora. Mimi sidhani, sioni ubora wake.
Kwanza huyo kipindi anamwongelea Manji.
Umeelewa?
Wala ila Yanga wanaomba Hilal waachie.
Waachie kwa sababu ameshafuzu. Na hilo ni jambo gumu kwa sababu sidhani kama Al Ahly atawaachia. Mimi naomba apigwe kwa sababu mimi naomba Yanga apigwe.
Asa mbona huyo
Hutaki uzalendo?
Uzalendo wa nini? Kuna uzalendo hapa na kama ingekuwa uzalendo nimempeleka na hapo niheshimu. Kuna uzalendo? Hamna uzalendo katika nchi hii kwenye mpira wa Simba na Yanga. Mimi ikiwa nimembeba nimempeleka hajaona thamani yangu, kuna uzalendo?
Nashukuru sana bro.
Kwa hiyo napeleka kwenye taarifa kwamba kwa mashabiki zangu, mashabiki wenzangu, tunaipenda sana Simba. Kwa hiyo kama sasa hivi tuna enjoy kwa sababu tunashika nafasi ya kwanza. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo mimi namshauri kocha aendelee kufanya mambo yake pale pale. Wenyewe watatoa rudisha toa rudisha, lakini sisi tuko pale pale. Kwa hiyo tutaendelea kuenjoy soka, bado sisi tutaendelea kuwa mashabiki kwamba tunapenda timu yetu. Kwa hiyo nadhani naomba mashabiki tunapokuja kuchezea nani nyumbani, naomba mashabiki wafanyeje? Waje kwa wingi uwanjani. Asante sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana.